Our leadership.
Wakaazi wa Dunga katika kaunti ya Kisumu wanaishi kwa hofu kufuatia uchafuzi mkubwa wa ziwa unaosababishwa na mto Nyamasaria ulioachwa hivi majuzi. Mto huo ulisafishwa na mbunge wa eneo hilo Dr. Joshua Oron kuelekeza maji yake kwenye ziwa hilo lililokuwa likisababisha mafuriko na kero kwa wakazi wa Nyalenda, eneo bunge la Kisumu ya Kati. Uchafuzi huo ni tishio si kwa wakazi pekee bali pia kwa sekta ya utalii, sekta ya hoteli na ufugaji wa samaki katika eneo hilo. Wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kupitia idara ya mazingira kuibua suluhu ya kirafiki ili kusaidia kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika ziwa Victoria.
These wastes that are coming from the upstream are polluting Dunga, and this pollution are affecting our activity. Our key mandate here at Dunga is ecotourism. How can we thrive while the water is polluted with the waste that are coming from the upstream? We are urging the county government and the national government to find a way of how we can control our waste.
We don't even get the visitors. When they come, we want to take them along the lake shores, because where we are is the habitat where the birds, for the birds, is the home for the wildlife, especially birds. They can come and spot birds here. They can come and spot the birds. They see the hippos also, or they see the animals like the sitatungas, like the monkeys. But right now they can't come because of the smell. It's smelling too much. The Dunga Beach is smelling too much because of this what? The dogs we have around here.
These rubbish are being dumped within the river, and the river is an inlet of Lake Victoria. So you can just imagine what will be the end result of our fish, which we are consuming from the lake.
Tuelekee katika kaunti ya Meru ambapo ghasia zilishuhudiwa.